Naitwa Masa Prosper kutoka Healthy Eating Company. Kazi yangu kubwa ni kukuhudumia wewe mteja unayefika hapa ofisini kwetu, unayepiga simu na unayetuma message. Pia vile vile katika kampuni yetu tuna bidhaa mbalimbali. Tuna bidhaa mojawapo ikiwepo ni kitabu kinaitwa Sayansi ya Mapishi. Kitabu hiki kinatoa mpangilio, mwongozo wa vyakula ambavyo unavyoruhusiwa kula na ambavyo huruhusiwi kula kwa sasa. Pia vile vile kitabu hiki kimeelezea kuhusu magonjwa mbalimbali yatokanayo na lishe kama kisukari, kitambi, magonjwa ya moyo, homoni kwa wanawake. Kitabu hiki unapokipata kitakupatia faida nyingi sana, ikiwepo kupata mpangilio mzuri wa vyakula na pia vile vile ratiba na mapishi. Mapishi ni jumla pamoja na kuandaa vyakula ambavyo hauvifahamu au vile ambavyo Dr. Boaz amekuelekeza. Pia tuna baadhi ya bidhaa ikiwepo majani ambayo tunatumia kwenye kinywaji chetu kama ni maji, maziwa au hata uji vile vile. Hiki ni kiungo kinaitwa stevia, kina ladha ya utamu, unatumia wakati wowote unapohitaji kutumia chai au kwenye vinywaji vyako vyovyote. Utumiapo stevia ni muhimu kuchanganya na viungo mbalimbali vya kwenye chai ikiwepo hiriki, ikiwepo tangawizi, ikiwepo karafuu na mdalasini. Unaweza ukachanganya hivi au vinginevyo ambavyo ni viungo vya asili, chai chai na kadhalika. Na pia vile vile ili kuwasaidia wateja wetu tumetengeneza kiungo ambacho kimejumuisha viungo vyote ambacho kinaitwa Tosha. Tosha ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali ambavyo nimevitaja hapa: stevia, hiriki, tangawizi na mchaichai. Utumiapo Tosha unaruhusiwa kutumia kwenye maziwa, maji na hata kwenye uji wako. Pia vile vile katika Health Eating Company tuna Zalto, ni organic sweetener, tunatumia kwenye mapishi kama mikate, keki, waffles na mapishi mbalimbali ambayo tumekufundisha. Ina ladha pia ya utamu na haina madhara kwa mtumiaji yeyote yule. Pia tuna bidhaa nyinginezo kama ikiwepo karanga na mbegu mbegu. Hizi ni korosho. Korosho ni karanga ambazo unaweza ukatumia kutafuna, kutengeneza maziwa na pia vile vile kuna unga wake. Maziwa yake pamoja na kutafuna itakusaidia kupata omega 3 kwa wingi. Katika hii korosho unga wake unaweza ukapata chapati, unaweza ukapata mikate, uji, waffles za mapishi mbalimbali ambayo umefundishwa katika kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Mbali na korosho pia tuna almond. Almond hizi ni karanga ambazo ni tamu, unatumia wakati wowote na anatumia mtu yeyote anayeumwa na hata ambaye hana magonjwa ya lishe. Pia vile vile unapata maziwa kutafuna wakati wowote, zipo tayari kabisa kwa matumizi, na tumefundisha namna ya kupika hii mikate ya unga wa almonds au unga wa korosho katika kitabu chetu pendwa cha Sayansi ya Mapishi, ambapo mapishi haya yote utafundishwa na Dr. Boaz na jinsi ya kuandaa pamoja na kupata elimu zaidi na zaidi kuhusu vyakula. Mbegu za maboga. Huu ni unga wa mbegu za maboga. Mbegu za maboga ni nzuri, pia vile vile zina magnesium kwa wingi, kiasi kidogo cha wanga, na unaruhusiwa kutumia wakati wowote unapotaka uji, na vile vile kama unapenda chapati au mikate unaweza ukachanganya na unga nyinginezo ambazo ni hizi korosho au unga wa almond, ambapo unapata mapishi matamu sana. Wakati wowote tumeshauri mgonjwa mwenye magonjwa ya lishe apunguze vyakula vyenye wanga mwingi. Hivyo basi hizi unga zina kiasi kidogo sana cha wanga ambacho hakina madhara kwa mtumiaji ambaye ana magonjwa ya lishe, mwenye sukari, anataka kupunguza uzito, anaweza akala anavyotaka chapati na mikate au uji, na hata mtu ambaye anapenda kula vizuri na kula kiafya zaidi. Mwisho kabisa, ili kuweza kuwa wakala wetu na kupata taarifa zetu, piga namba ambazo zinatembea hapo chini, kisha utapewa taratibu na taarifa kuhusu bidhaa zetu ambazo nimekwisha kuzielezea hapo awali. Ofisi zetu zinapatikana Mwananyamala, Dar es Salaam, au pia unaweza ukapiga namba ambazo zinatembea hapo chini kupata maelekezo zaidi. Na katika mitandao ya kijamii vile vile tunapatikana Instagram Sayansi ya Mapishi na YouTube Dr. Boaz Mkumbo MD. Karibuni sana.